Naam, kama bado hujasubscribe nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida juu ya mti huu pia nani kama ni ukumbusho, kwa sababu kuna kipindi nishaye kulitoa darasa hili juu ya mti huu ambayo unaitwa mkofi wa simba. Kama unaofahamu, kama unavyoona, hayo ndio majani yake. Mti unaitwa mkofi wa simba, una faida zake, una maajabu yake tele kitiba. Naomba nifuatilie mwanzo mwisho na imani utajifunza kitu. Naam, faida namba moja ya mti huu ambaye wa mkofi wa simba ni dawa mujarabu kabisa ya kuondosha nuksi, mikosi, yani kusafisha mwili na kuondosha vifungo. Na mtu mwenye nuksi, mikosi, dalili zake maana yake na kwa kila kitu anachokifanya ambacho kinakuwa kiendi, chuki za kila aina. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mtu huyo ana nuksi, mikosi, na inawezekana kama kafungwa kabisa. Maana yake mambo yake yasiende. Sasa cha kufanya unatakiwa uyapulule majani ya mti, au ikiwezekana atoe unga au yatwange twange tu. Maji hayo ya ukishatwanga, tia maji, zeni changanya na maji ya kuoga, nenda kaoge kwa manuizo husika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo tumia kuoga kwa mara moja na kwa siku moja au hata kama kwa siku mbili, kwa mwenyewe matokeo utayaona, na mambo yatakuwa mazuri. Lakini kama unataka kujifungua, maana unabidi utafute kamba za ukindu au za mlala, unabidi uzifunge mafundo kwa kuzitegesha. Maana yake unavuta, ukivuta tu maana yake unakuwa unafyatua ile kamba, inatakiwa inyooke, ifyatuke. Ziwe saba, zitie mle mle, nenda kaoge. Baada ya hapo utakaa chini, utazifyatua zile kamba zote saba. Kwa hiyo hapo utakuwa ushamaliza, mambo yatakuwa safi kabisa. Lakini siku hiyo kumbuka, ukishaoga tena hapo utakiwa tena kuoga. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakuwa unabidi uangalie, aidha uoge jioni. Ukishaoga tena hapo natakuwa uogi tena, maana yake utakiwa kwanza kuoga na sabuni. Kama una maji yako basi anza kuoga na sabuni, ukishamaliza alafu uoga maji yao ya dawa, mambo yanakuwa yanaenda, hususan ule muda ambao wa jioni kwenda kulala, na mambo yakaenda vizuri zaidi. Naam, asante sana wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya darasa hili, ya tamati ya video hii, na tukutane kwa madarasa mengine yajayo.